Hallelujah. Now we are going to start our new, whether it's, I don't know whether subject or topic, a long, very long topic.
Sasa tunaenda kwa kuingia kwenye mada mpya ya kujifunza au kichwa kipya cha habari cha kujifunza ambacho ni kirefu.
It's a series sermon.
Ni somo ambalo litachukua muda mrefu kidogo.
We'll be dealing with the finances.
Tutashughulika na swala zima la fedha au utawala wa kifedha.
We're dealing with about how we manage our money.
Tutajifunza jinsi gani ya kuzitawala fedha zetu.
Hallelujah. You know, most of the big part of the Bible
Sehemu kubwa ya Biblia inazungumzia kuhusu fedha,
is talk about finances. And most of the people, they don't understand,
na watu wengi hawaelewi
even they don't know
hata ila pia hawajui
whether the Bible is talking more about finance rather than faith and other things.
kwamba Biblia inazungumzia zaidi kuhusu fedha kuliko imani na vitu vingine.
There's a lot of scriptures
Kuna mistari mingi ya Biblia
which they are talking about money,
ambayo inazungumzia kuhusu fedha
finances, rather than faith, miracle, and other things.
kuliko imani, giza na vitu vingine.
Hallelujah. The Bible talks about faith,
Biblia inazungumzia kuhusu imani,
500 verses.
mistari 500.
500. And it's talking about 500 verses about prayer.
Mistari 500 kuhusu maombi.
But it's talking about 2,000,
Kuna mistari 200
2,350,
na mistari 2350
which they're talking money and possession.
inazungumzia fedha na umiliki.
So you can see, the Bible is talking about possession and money a lot of.
Kwa unaweza ukaona Biblia inazungumzia kuhusu umiliki na wa fedha zaidi.
Hallelujah.
Haleluya.
So we Christian,
Kwa hiyo sisi kama Wakristo
we are called to be a stewards.
tumeitwa kuwa waangalizi, tumeitwa kuwa waangalizi
We are called to be stewards of resources which God has blessed us,
ya zile rasilimali ambazo Mungu anatupa, ikijumuisha muda wetu,
including our time, our talents,
na vipaji vyetu,
also finances.
ila pia uchumi au fedha.
Hallelujah.
Haleluya.
But we can't talk finances without talking budgeting.
Hatuwezi kuzungumzia fedha kabla hujazungumzia swala zima la
We have to know how we budget our money,
lazima tujue ni namna gani tunapangilia fedha zetu, tunawekeza katika fedha zetu
how we invest our money, and in the Bible perspective.
katika mtazamo wa kibibilia.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says in Psalms 24 verse 1.
Biblia inasema katika Zaburi 24 mstari wa kwanza. Zaburi 24 mstari wa kwanza.
Okay, you can read.
Nchi na vyote viujazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake.
The earth is the Lord's and everything in it. So you can see the earth and everything in it, including money, is belong to God.
Kwa unaweza kuona kwamba vitu vyote vilivyopo duniani ikiwepo na fedha vinatawaliwa au kumilikiwa na Mungu.
And most of Christians, they accept that everything belongs to God.
Na watu wa Kristo wengi tu wanakubali kwamba kweli vitu vyote
They will accept trees belong to God.
wanaamini kwamba kila kitu kinamilikiwa na Mungu.
Resources belong to God.
Mali rasilimali zinamilikiwa na Mungu.
Mining belong to God.
Fedha zinamilikiwa na Mungu.
But when it's come about finance,
Lakini inapokuja kwenye swala la fedha, inapokuja kwenye swala la fedha,
when it comes about money, when it comes about opening your wallet,
inapokuja kwenye swala la wewe kutoa fedha yako kwenye mfuko wako, watu huwa wanabadilika.
people, they change. I say, no, that is my money.
Nasema hapana, fedha ni ya kwangu.
I work for it.
Nimeifanyia kazi.
I work for it.
Nimeifanyia kazi kuipata.
It's not belong to God.
Sio mali ya Mungu, ni mali ya kwangu.
It's belong to me. You know why?
Unajua kwa nini?
Because of the mindset.
Kwa sababu ya ufahamu.
So we are learning today about finances.
Kwa hiyo tunajifunza siku ya leo kuhusu utawala wa kifedha.
So we want to change our mindsets.
Tunatakiwa tubadilishe mtazamo wetu,
The way how we look at it, how we treat.
jinsi ambavyo tunaitazama, tunavyoitumia,
Because money, it affects
kwa sababu fedha inaathiri
The way we relate with God.
Ushirika wetu na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Your relationship with God can be affected in how you handle your money, how you handle your possession.
Uhusiano wako na Mungu unaweza ukaathiriwa na jinsi ambavyo unaitumia fedha yako na jinsi ambavyo unatumia mali zako.
Ladies and gentlemen, we are living in a culture that tells us having more is much better.
Kwa mabibi na mabwana, tunaishi katika tamaduni ambazo zinatuambia kwamba kuwa na vitu vingi ni kitu bora zaidi.
Our tendency as a and sinful being, we want to have more money.
Sisi kama wanadamu wenye asili ya dhambi tunaamini kwamba kuwa na fedha nyingi ndio kitu cha muhimu katika maisha yetu.
I need to have a big house.
Natakiwa niwe na nyumba kubwa,
I need to have a big phone.
natakiwa na simu kubwa,
I need to have a big car.
natakiwa na gari kubwa.
We think when we have all those stuffs,
Tunafikiria kwamba tukiwa na vitu vyote hivyo inatupa furaha katika maisha yetu.
it brings happiness to our life. I'm telling you this morning, you are deceiving by yourself.
Nakwambia asubuhi ya leo unajidanganya.
You can have everything, but you will not have happiness.
Unaweza kuwa na kila kitu lakini hauwezi kuwa na furaha.
But sometimes you can have happiness, but inside your heart, there's no joy.
Lakini wakati mwingine unaweza kuwa na furaha lakini ndani ya moyo wako hauna, kwa sababu furaha ni matokeo ya kuwa na kitu fulani, lakini ile furaha ya Kristo inatoka kwa Mungu mwenyewe.
Because happiness is a result of possessions. But joy, it's come from the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
So we Christians, we are called to be contentment with what God has given us in each stage of our life.
Sisi kama Wakristo tumeitwa kuridhika kwa kila kitu ambacho Kristo anatupa katika maisha yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
How you manage your finance says a lot about the kind of person you are.
Jinsi ambavyo unatumia fedha yako inazungumza zaidi jinsi wewe ulivyo.
The way you handle your money, it tells everything about you.
Jinsi ambavyo unatumia fedha yako inazungumza zaidi wewe ni nani, tabia yako, mwenendo wako, mitazamo yako
Your behavior, your character, your perception. It speaks louder rather than the way you speak the words.
inazungumza zaidi zaidi ambavyo unaongea mwenyewe kwa mdomo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
You might not, you might be quiet, but when you have money on your pocket, I'm telling my friends, even the way you are walking around, even the way you are talking to people, even the way you are looking at people, it will change.
Unaweza ukaa kimya, lakini unapokuwa na fedha katika mfuko wako, nakwambia rafiki yangu, hata vile unapotembea, hata vile ambavyo unaongea na watu, hata vile ambavyo unaangalia watu, inabadilika.
Why? You have money on your pockets.
Kwa nini? Una fedha katika mfuko wako, inakuinua, inakufanya uwe mkuu.
It puffs you up. It makes you big. You look that you are bigger than everybody.
Unajiona kwamba uko mkubwa kuliko wengine wote.
Even sometimes you think you're above the law.
Hata wakati mwingine unafikiri kwamba upo zaidi ya sheria.
Why? Why?
Kwa nini?
Because you have money.
Kwa sababu una fedha.
So money, when you have money, it tells and it speaks more about who we are.
Kwa hiyo fedha, unapokuwa na fedha inasema na inaongea zaidi kwamba wewe ni mtu wa namna gani.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
I don't know you today.
Na
What will happen when you get some money?
sijui ni kitu gani ambacho kitatokea pale ambapo utakuwa na fedha.
Today you are here.
Siku leo uko hapa, labda ni kwa sababu hauna fedha, labda ni kwa sababu hauna gari kubwa, labda ni kwa sababu hauna kazi nzuri.
Maybe because you don't have money. Maybe because you don't have a big car. Maybe because you don't have a good job. But when you get those things, you might change.
Lakini unapokuja kupata hivyo vitu, unaweza ukabadilika ukasema, mchungaji, mimi hili kanisa sio kiwango changu.
Say, Pastor, this church is not my status. When you have money, you will be talking about status.
Kwa sababu una fedha, unazungumzia kuhusu kiwango.
Hallelujah. I've seen some peoples who before they had got nothing, they look too loyal.
Haleluya. Nimeona watu wengi ambao kabla hawajapata kitu wanakuwa ni watu wastaarabu sana, wanakuwa watakatifu sana,
They are too holy. They are so kind.
wanakuwa wakarimu sana.
One call, they return your call.
Unapopiga simu wanapokea kwa wakati,
But when they had money, oh, Jesus Christ.
lakini wanapopata pesa
Hallelujah, hallelujah. There's no way to find them.
hakuna namna unaweza ukawapata.
They have been going busy.
Wako busy, lakini sijajua ni busy ya namna gani, kwa wapi, lakini wako busy.
I don't know where busy is, but they've been busy. And sometimes they say, Pastor, you know, your church is too small.
Na wakati mwingine wanasema, unajua mchungaji, unajua kanisa lako ni dogo sana, kwa level yangu siwezi kuwa hapo, watu wako ni wa maskini sana, level yangu
With my level, I can't be there. Your people, they are too local. My standards is not the same as your people.
sio sawa na watu wako.
So I have to find a church where I can sit, we can talk on the same level.
Kuna natakiwa nipande kanisa lingine ambao naweza nikakaa, naweza nikaongea na watu ambao wa level yangu.
But you ask yourself, this person, he was here before when he had nothing.
Lakini jiulize binafsi, Huyu mtu alikuwa hapa kabla hajakuwa na kitu chochote kile.
He had no car.
Hapo alipokuwa na gari, alipokuwa na nyumba kubwa, alipokuwa na chochote, alikuwa anakuja hapa kila Jumapili na Alhamisi.
He had no big house. He had got nothing. He was coming here every Sunday, every Saturday. But today, he has money.
Lakini leo amepata hela.
Oh, the place no longer suits him.
Yaani anaona kwamba maisha ya chini sio ya viwango vyake.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
What about you?
Je,
Will you still be here when you get money?
vipi kwa habari ya wewe? Je, tutakuona ukipata pesa?
Will you still be here when you get promotion?
Utaendelea kubaki hapa utapoinuliwa kwenye kazi zako?
Will you be here when you get a big car?
Utaendelea kuwa hapo utapokuwa na gari kubwa?
Hello?
Hello?
So it says,
Kwa hiyo tunasema
how you manage your finances says a lot about the kind of person you are.
jinsi ambavyo unaitawala fedha yako inakuelezea zaidi wewe ni mtu wa namna gani.
Sometimes money can trigger some negative emotion from your inside of you.
Wakati mwingine fedha inaweza ikasababisha tabia ambazo sio sawa ndani yako.
You know, I heard one of a big preacher says, money is a booster.
Unajua, nimesikia mtumishi mmoja anasema kwamba fedha ni kitu ambacho kina boost, kinakuinua.
Yeah, money is a booster, my friend.
Pesa kweli ni kitu ambacho kinakuinua.
If you want to know someone, the true color of her or him,
Ukitaka kumjua mtu uhalisia wake,
put money on his pocket.
mpe fedha.
Hello?
Hello?
So the money, it trigger the hidden character.
Kwa hiyo fedha inainua, inafufua vitu fulani, inafufua vile vitu vya ndani, ile sifa ya ndani
Something was hidden.
fulani kiwa kimefichwa.
If you want to know someone's a true color,
Kwa unapotaka kumjua mtu uhalisia wake, mpe fedha,
give him or her money or a position.
mpe fedha yako au nafasi.
It will speak louder.
Taongea zaidi, haiwezi kuchukua muda sana, nakwambia.
It won't take time, I'm telling you. Within a minute or within a day, you know that person.
Kwa dakika chache au siku chache utamjua huyo mtu ni nani.
He forgot all those days
Anasahau ile siku zote za nyuma
when he or she has got nothing.
pale alipokuwa hana chochote.
She keeps calling at the middle of the night.
Anaadiliki hata kukupigia usiku, anaomba maombi yako, anaomba ushauri wako.
She asks for prayer. She asks for advice. But when the blessing comes on her life,
Lakini baraka zinapokuja katika maisha yake, anasahau kuhusu wewe.
she forgets about you. Hallelujah.
Haleluya.
So money is a tool
Kwa hiyo fedha ni kifaa au kitu, chombo
which you are asked to use it.
ambacho tumepewa tukitumie.
Hallelujah.
Haleluya.
But I talk about the one side of the money can trigger the negative character inside of you.
Ila nimeongelea upande mmoja wa fedha kwamba fedha inaweza ikasababisha kuletea tabia ambazo sio nzuri.
But sometimes, to other people, it triggers the positive.
Lakini wakati mwingine kwa watu wengine inaleta matokeo ambayo ni mazuri.
People, they become generously.
Watu wanakuwa ni watoaji, wanakuwa ni watu ambao kutoa, wanakuwa ni watu wanachangia vitu.
They become a giver, so kind, very supportive. And you never know whether they have money or not.
Na saa nyingine huwezi kujua kama wana fedha au hawana, lakini unaona kupitia matokeo yao.
But you'll see the results. When there's a need,
Pale ambapo kuna uhitaji, yuko pale, yuko pale, anatoa.
she's there. He's there. He supports. Hallelujah.
Haleluya.
Why?
Kwa nini?
Because he has money.
Kwa sababu ana fedha.
Because the money, it's a trigger.
Kwa sababu fedha inazalisha
It's a trigger.
au inaudhirisha
The positive character of that person.
matokeo, tabia chanya ya huyo mtu,
That's the generous giver.
kwamba ni mtu ambaye anatoa kwa moyo.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Are we together?
Tupo pamoja.
So what kind of person you are when you have money?
Kwa wewe ni mtu wa namna gani unapokuwa na fedha?
Do you change friends?
Je, unabadilisha marafiki?
Do you change the house you used to live?
Unabadilisha nyumba unayoishi?
Do you move to another street
Unabadilisha sehemu unayoishi kwa sababu una fedha?
because you have money? Huh? Let's go Romans chapter 12, verse 2.
Twende Warumi 12 mstari wa 2.
Warumi 12 mstari wa pili.
You can read.
Warumi 12 mstari wa pili nitasoma. Neno la Mungu nasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Paulo, he speaks to the church of Romans
Paulo anazungumza na kanisa la Warumi na anawauliza,
and he asked them, don't copy the behavior. Don't copy the behavior
anawaambia kwamba msiige tabia na utaratibu
and customs of the ungodly people.
wa watu ambao hawajaokoka.
Hallelujah.
Haleluya.
You know what? There's a certain behavior for unbelievers when they have money.
Unajua nini? Kuna tabia fulani za watu ambao hawajaokoka wanapokuwa na fedha.
There's a certain behavior of unbelievers about money.
Kuna tabia za watu ambao hawajaokoka pale wanapokuwa na pesa.
They have different perspective about money.
Wanakuwa na mtazamo tofauti kuhusu fedha.
So Paul asked the church, we have to change our mentality, the way we look money, the way we define it, because it affects our life, it affects our relationship with God.
Kwa hiyo Paulo analiagiza kanisa, tunatakiwa tubadilishe mitazamo yetu, vile ambavyo tunaitazamia fedha, vile ambavyo tunaielezea fedha, kwa sababu inaathiri maisha yetu, inaathiri ushirika wetu na Mungu.
If you don't change our mindset, nothing will happen to our life.
Tusipobadilisha mtazamo wetu wa kiakili, kuna kitu kitatokea katika maisha yetu.
We'll be moving as those people who they don't believe God.
Tutakuwa tunaenda kama watu ambao hawajamwamini Kristo.
We'll behave like the unbelievers.
Tutakuwa tunaishi kama watu wasioamini.
So he says, my brother, my brother, from today, I'm urging you, I'm pleading you, change your mindset.
Kwa alisema, ndugu zangu, ndugu zangu, kuanzia leo ninawaomba, ninawasihi, badilisheni fahamu zenu, jinsi
The way you look money,
ambavyo mnaitazamia fedha, jinsi mnavyoitumia fedha.
the way you handle. Hallelujah.
Haleluya.
You know, the church, the body of Christ have been suffering a lot because we have the wrong interpretation about money.
Unajua kanisa la leo tunateseka sana kwa sababu tuna mtazamo hasi au sio mzuri juu ya matumizi ya fedha.
Number one,
Ni jambo la kwanza.
we believe that money, it belongs to us.
Tunaamini kwamba fedha ni mali yetu,
Or any possession we have, we believe it's us.
au kitu chochote ambacho tunakimiliki ni cha kwetu wenyewe.
The other thing, we believe because I have money, I can do anything.
Na kitu kingine tunaamini kwa sababu nina fedha naweza nikafanya chochote.
You forgot whatever you have, wherever you are,
Unasahau kwamba kila ulicho nacho popote unapokuwa
it's God who gives that ability to be where you are.
ni Mungu aliyekupa huo uwezo wa kuwa hapo ulipo.
Not your money, not your possession, not your wealth.
Sio fedha yako, sio kile unachokimiliki, sio utajiri wako.
If you have that understanding, money will not affect anything in your life.
Unapokuwa na huo uelewa, fedha haitoathiri kitu chochote kile kwa upande usiofaa katika maisha yako.
It will still look like a tool
Bali itaendelea kuwa ni kitu cha kutumiwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
to be used for the kingdom of God. Hallelujah.
Haleluya.
Deuteronomy 8:18,
Kumbukumbu la Torati sura 8 mstari, Kumbukumbu la Torati sura 8 mstari wa 18, Biblia inasema
the Bible says, it is God who gives us ability to produce wealth.
ni Mungu aliyetupa sisi uweza wa kuwa na mali.
So when the Bible says ability, it means favor.
Kwa Biblia inaposema uwezo inamaanisha
It's God's favor.
inaenda zaidi
It's God's favor.
kwamba ni uwezo wa Mungu ambao umetupa sisi kuweza kupata fedha.
It's not our mind.
Sio akili zetu, sio fedha zetu, sio.
It's not our money. No, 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 no. It's God's favor.
Ni baraka za Mungu au neema ya Mungu.
It's God's grace which give you or make you rich or possession.
Ni neema ya Mungu ambayo inakupa wewe au inakufanya wewe uwe tajiri au uwe na uwezo wa kuwa na mali kwa kila kitu ambacho nacho.
Whatever you have, it's come from God.
Chochote ambacho ulicho nacho kinatoka kwa Mungu.
It's not by your power.
Sio kwa ajili ya nguvu zako, sio kwa ajili ya fedha zako, sio kwa ajili ya juhudi zako.
It's not by your money. It's not by your effort. If you understand that,
Kama ukielewa jambo hilo, utaheshimu na
you respect and you maintain your relationship with God.
utaendelea kutunza uhusiano wako na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So we shouldn't squeeze God in one box.
Hatutakiwi kumtoa Mungu katika maisha yetu.
So we are not supposed to put a God on a box.
Hatutaki kumweka Mungu kwenye box.
We believe God can heal.
Tunaamini kwamba Mungu anaweza kuponya.
How many believe that God can heal?
Wangapi wanaamini kwamba Mungu anaweza kuponya?
But we don't believe God in the finance.
Lakini muamini Mungu katika fedha zako.
You see? So you put God on a certain box that he can do that, but this one, he can do it.
Unaona? Kwa unamweka Mungu katika boksi kwamba anaweza kufanya jambo fulani, lakini hili hawezi kufanya.
I have to do my own.
Ninaweza kufanya, nataka nifanye mwenyewe.
So you believe your ability.
Kwa hiyo unategemea akili zako au nguvu zako, unaamini juhudi zako, unaamini ile mahusiano yako na watu wengine au connection zako,
You believe your struggle. You believe your connections. But you don't believe God's favor on your finance.
lakini hauamini katika ile neema ya Mungu katika kusaidia kwenye fedha, ambalo ni jambo ambalo ni sio zuri.
That's a very wrong. Hallelujah.
Haleluya.
2 Corinthians chapter 8, 1:15.
Wakorinto wa pili sura ya 8, Wakorinto wa pili 8:1 mpaka 5, neno la Mungu nasema, tena ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia.
Paul is talking to a Corinthian church.
Paulo anazungumza na kanisa la Wakorinto
And he reminds them that the grace which the Macedonian church had.
na anakumbusha kwamba ipo neema ambayo Wakorinto wanayo,
The Macedonian church.
kanisa la Makedonia.
This church was very poor.
Hii kanisa lilikuwa ni maskini sana,
But they have a different mindset about money.
lakini walikuwa na mtazamo tofauti sana kuhusu fedha.
They knew whatever they had wasn't belong to them.
Walijua vyovyote walivyo navyo sio mali zao, ni mali ya Bwana.
It belonged to God. So they give.
Kwa hiyo walikuwa wanatoa,
They give for whatever they had.
walikuwa wanatoa kwa kila ambacho walichokuwa nacho.
They didn't care how much remained on their pockets.
Hawakujali ni kiasi gani kinabaki kwenye mifuko yao.
But when they heard Paul was in need somewhere, so they went.
Lakini walipokuwa nasikia kwamba Paulo anahitaji sehemu fulani, kwa walikuwa wanaenda wanatoa, wanamsapoti.
They support him. Why?
Kwa nini?
Their mindset.
Fahamu wao walijua kwamba fedha, vitu walivyo navyo sio mali zao wenyewe, ni mali ya Mungu.
They knew that money, material possession, wasn't belong to them. It was belong to God. If you had that mindset, you will not become a stingy person.
Kama ukiwa na huu mtazamo, hauwezi kuwa mtu mchoyo.
Why we are so stingy?
Kwa nini sisi ni wachoyo sana?
Because we believe money is my money.
Kwa sababu tunaamini fedha ni ya kwangu, nimeifanyia kazi, kwa hiyo
I work for it, so I can use anyhow I want.
ninaweza nikatumia vyote vile ninavyotaka.
I know you are working, you work for it, but it's not belong to you.
Najua kwamba umeifanyia kazi, lakini sio mali yako.
Let me show you something.
Nionyeshe kitu.
When you go to the book of Genesis,
Unapoenda kwenye kitabu cha Mwanzo
chapter 1, verse 1,
sura ya kwanza mstari wa kwanza, unaona uumbaji.
you see the creation. God creates everything.
Mungu aliumba kila kitu.
After the creation,
Nusu ya ule uumbaji, baada ya huo uumbaji alimweka Adamu katika bustani kulinda na kuangalia vitu vyote ambavyo Mungu ameviweka katika bustani.
he put Adam on the garden to take care. All the possession on the garden. I'm asking you the question, who owned that?
Na kuuliza wewe swali, je, nani anamiliki hivyo vitu?
Huh? Who owned Adam or God?
Nani alikuwa anamiliki hivyo vitu? Je, ni Adam au Mungu?
Huh? No.
Majibu
It's God who owned that.
ni Mungu ndiye alikuwa anamiliki hivyo vitu.
Adam was put there to take care.
Adam yeye aliwekwa ili kuviangalia.
He was just a steward.
Yeye alikuwa tu ni mwangalizi.
That's who we are.
Na ndivyo ambavyo sisi tulivyo.
We are stewards for the resources of God
Sisi ni uangalizi kwa mali za Bwana ambazo Mungu ametupa katika maisha yetu.
in our life. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So we have to change that mentality that we don't own everything.
Kwa hiyo tunatakiwa tubadilishe mtazamo wetu kwamba hatumiliki vyote.
Everything belongs to God.
Vyote ambavyo tunavimiliki ni mali ya Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
So you have to understand there's a law which governs finances.
Unatakiwa kuelewa kwamba kuna sheria au taratibu ambazo zinaongoza jinsi ya kutumia fedha.
There's a law of health.
Kuna kanuni ya kiafya.
If you follow it, you'll be healthier.
Kama ukifuata utakuwa na afya.
If you don't follow it, you'll become obesity.
Kama hutoifuata utaumwa.
Why?
Kwa nini?
Because you neglect the health laws.
Kwa sababu umepuuzia sheria za kiafya.
So even money, there's a law which we need to follow.
Kwa hata katika fedha kuna sheria ambazo inabidi uzifuate.
Hallelujah.
Haleluya.
Most of 80% of the Christians,
80% ya Wakristo
they are living on the debt,
wanaishi katika maisha ya madeni kwa sababu wamepuuzia sheria za namna ya kutumia fedha.
the law of the finance. Hello?
Hello?
I know you are looking me on that eye. I know, I understand.
Najua mnaniangalia katika hayo macho, najua. Naelewa.
80% of you,
80% ya nyinyi
you are living under debt.
naishi chini ya madeni.
Why?
Kwa nini?
Because there's a law you didn't take into consideration.
Kwa sababu kuna sheria na kanuni ambazo hamjazichukulia maanani.
And one of the law is a contentment.
Na mojawapo ya sheria au kanuni ni hali ya kuridhika.
Most of the Christians, they are not contentment.
Wakristo wengi sio watu wa kuridhika.
Borrow money from here,
Unakopa pesa mahali hapa, unalipa sehemu nyingine.
you pay some there. You borrow here, you pay there.
Unalipa, unachukua hapo, unalipa pale.
So your life is just on the cycle. You are not moving, you are not going anywhere.
Kwa maisha yako ni mzunguko, yani hauendi sehemu, haukui.
Second,
Jambo la pili,
planning.
mipango.
Most of Christians, we don't have plans. You
Wakristo wengi hatuna mipango.
know what?
Unajua nini?
You plan once you have money on your hands. It
Unapanga pale ambapo unapokuwa na fedha katika mikono yako.
doesn't go like that.
Haitaki kuwa hivyo.
You should plan before you have that money in your hands.
Unatakiwa upange mipango ya kutumia fedha kabla hujapata fedha kwenye mikono yako.
Where your planning should be earlier before paycheck.
Mipango yako ya kifedha inabidi iwe kabla hujapata fedha.
So you have 200.
Kwa una 2,000 kwa karatasi na ufanyie matumizi.
Now you take pen and paper. And then you are planning. You are not planning it. That we call expenditure.
Hiyo sio mipango, hiyo tunaita ni matumizi.
Third,
Jambo la tatu,
don't pay tithe.
hatutoi zaka.
Why?
Kwa nini?
Don't put God first.
Hatumtangulizi Mungu kwanza.
Fourth, people, they don't save.
Jambo la nne, watu wengi hawaweki akiba.
Ah, you know, Pastor, my salary is very little. I can't serve. I can't keep.
Wakristo wengi wanasema, "Pastor, mshahara wangu ni mdogo, siwezi kuweka akiba, sio hautoshi."
Listen, the book of Ecclesiastes, know that.
Sikia. Kitabu cha Mhubiri
Chapter 5, verse 10.
sura ya 5 mstari wa 10.
The Bible says, whoever loves money never has enough.
Biblia inasema, yote anayependa fedha hawezi kuwa nazo za kutosha.
You know why?
Unajua kwa nini?
We love money.
Tunapenda fedha.
That's why we don't have enough.
Na ndio maana tunazo nyingi.
Whoever loves money
Yoyote anayependa fedha
will never enough.
hawezi kutoshelezwa katika fedha.
And why you love money?
Na kwa nini unapenda fedha?
Because the contentment spirit is driving your life.
Kwa sababu roho ya kutoridhika inatenda kazi ndani yako.
You want that one?
Unataka kile, unataka hiki, unataka kile, unaangalia jirani yako, unaangalia rafiki yako, kile wanafanya nini, unataka uwe kama wao.
You want this one? You want that one? You look your neighbor, you look your friends, what they are doing, you want to copy. You can't live that way.
Haiendi kama hivyo.
Hello?
Hello?
So we'll go through all those stuffs. We'll learn. And I think we'll have someday coming, we'll have whether it's a blackboard or whiteboard, we'll do some scribbling.
Kwa tunaendelea kusoma, tutajifunza hivi vitu, na wakati mwingine tutakuja na ubao, tutaandika, tutaangalia vizuri, tutachambua vizuri.
Because I want everyone here to know the law of finance.
Kwa sababu nataka kila mmoja wetu hapa ajue kanuni na sheria za utawala wa kifedha.
So you come out of the debt.
Kwa ili tutoke katika mfumo wa madeni, ili uwe mtu ambaye sio wa madeni.
You become a debt-free person. Hallelujah.
Haleluya.
Paul was talking to a certain church. He said, don't be greedy for money.
Paulo alizungumza na kanisa la fulani kwamba tusiwe watu wa kupenda fedha.
Be a shepherd of good flock.
Paulo alisema kwamba alikuwa anazungumza na kanisa fulani kwamba wasiwe wapenda fedha ila wawe wachungaji wema.
Hello?
Hello? Sio watu wa kupenda sana fedha.
You know a greedy person? He like envy everything he sees other people.
Jua watu wa design wao wana tabia ya kutaka kila kitu ambacho wanakiona mtu mwingine anacho.
And that forces you, you are going into the debt unnecessary.
Na hivi kitu tunapelekea watu tunakuwa na madeni yasiyo na ulazima.
And this because we are poor in planning.
Na hii ni kwa sababu ni umaskini au hatuna ufahamu wa jinsi ya kupanga mipango yetu katika fedha. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So when you're talking about finances,
Kwa tunapozungumzia utawala wa kifedha,
you're talking about
tunazungumzia kuhusu
investing, borrowing, lending, and planning.
kuwekeza, kukopa, kukopesha na kupanga.
So as a church, we have to learn where and how we should invest our money.
Kama kanisa tunatakiwa tujue ni wapi na ni kivipi tunabidi tuwekeze fedha zetu.
We have to learn how we can budget our salary.
Tunatakiwa tujifunze ni namna gani ambapo tunabidi tubudget au tupangilie
Even if you don't have a constant income, but you can budget your money.
mishahara yetu. Hata kama huna ile fedha ambayo inakuwa inaelewa kwamba leo utaingia hivi, kesho utaingia hivi, lakini bado una uwezo wa kuweza kubudget pesa yako.
Planning.
Kupanga.
We should have a plans.
Lazima tuwe na mipango.
The long-term planning, the short-term planning.
Mipango ya muda mrefu, mipango ya muda mfupi.
You can't live like an insect.
Hauwezi kuishi kama mtu ambaye usiokuwa na malengo.
No, you have plans.
Unatakiwa upange, wewe mtu wa mipango.
Look at yourself on your age and see yourself after 20 years.
Jiangalie mwenyewe katika umri wako. Na jione, je, baada ya miaka 20 utakuwa wapi?
Where will you be? Will you still have that strength?
Je,
Will you still have that?
utakuwa na bado na hizo nguvu?
No.
Hapana.
If you don't have that strength, how will you survive?
Je, kama hautakuwa na hizo nguvu ambazo unazo sasa hivi, je, utaishije katika wakati huo?
And what do you want to achieve after 2 years?
Na ni vitu gani ambavyo utafanikisha baada ya miaka 3 au zaidi?
1 year.
Mwaka mmoja.
So you should have plans.
Kwa lazima uwe na mipango.
You don't just enter here with no planning.
Hautaki kuingia tu mwaka mwingine bila kuwa na mipango ya mwaka huo.
Hallelujah.
Haleluya.
As a ministry, we have a plans.
Kama huduma tunayo mipango.
As a family, we have a plans.
Kama familia tunao mipango.
As individual, you should have your own plans.
Kama mtu binafsi unatakiwa na mipango yako binafsi pia.
Hallelujah.
Haleluya.
No, you know, I was teaching somewhere in 2 days, and I was challenging the leaders.
Nilikuwa nafundisha kanisa fulani siku 2 zilizopita, na nilikuwa naongea na viongozi.
Challenging them.
Nilikuwa najaribu kuwa challenge, kuwapa changamoto.
So if you have 20 million, what will you do?
Unapokuwa na milioni 20, je, utafanyia nini?
When you have 20 million today, what will you do? I'm
Unapokuwa na milioni 20 utafanya nini?
going to buy a plot. I'm going to buy a plot. And most they say, if I got 20 million, I'm going to buy a plot.
Na mtu mwingine akasema nitapata milioni 20 nenda kununua kiwanja.
Very wrong.
Na hicho jambo ambalo sio sawa.
I know it's what we have been taught.
Najua ndivyo ambavyo tumefundishwa.
Our parents, they was telling us, when you have money, just go buy a piece of land.
Wazazi wetu walituambia unapokuwa na fedha nenda kwanza kanunue kiwanja.
So you take your 20 million and then you buy on that piece of land.
Kwa unachukua milioni 20 zako unaenda kununua hicho kiwanja.
But
Je, baada ya hapo nini kinafuata?
I know some times ago I did the same mistake.
Saa nyingine mimi nilifanya hayo makosa.
I had money and I bought some plots.
Nilikuwa na fedha na nilinunua baadhi ya viwanja.
Now they just stuck there. Why?
Kwa nini?
I've been told, no, you just go and buy the plots. I know the value of the land always increase, but daily basis, what you are doing then? The land is there.
Najua tumefundishwa kwamba kuwa na kiwanja ni kitu cha msingi kwa sababu ni kitu cha thamani, lakini je, baada ya hicho kiwanja utafanya kitu gani? Nini utafanya hapo katikati baada ya kununua hicho kiwanja kwa fedha zako zote hizo?
So you should invest that money.
Kwa lazima uwekeze hiyo fedha,
Do a research,
fanya
a good research.
uchunguzi mzuri,
Even it take you a month,
hata chukua hata miezi 2, fanya uchunguzi mzuri.
2 months, do a good research. Where can I invest my money?
Sehemu gani naenda kuiwekeza fedha yangu?
So you invest your money and then you're getting the interest.
Kwa unawekeza sehemu yako na unapata faida.
That profit, now you can go and somewhere finding what?
Na hiyo faida sasa unaweza ukaichukua kwenda kununua kiwanja.
A piece of land. Sometimes we go to the bank, we take a loan, 50 million.
Saa ingine unaenda kwenye benki yako unachukua mkopo milioni 50,
Then you buy a piece of land.
unanunua kiwanja.
You start building the house.
Unaweza kujenga nyumba inaisha kwenye kenchi.
It's hanging there. And then when you come to church, you start praying tongue.
Na unapokuja kanisani unaanza kuomba kwa kunena kwa lugha.
You rebuke the spirit of poverty.
Unakemea roho ya umaskini.
There is no spirit of poverty.
Hamna roho ya umaskini hapo.
No, it's your mindset.
Ni akili yako.
You have to learn this as a...
Na ndicho ambacho nasema kwamba sisi kama Wakristo lazima tuwe na uelewa na haya mambo.
Oh,
Hello?
hallelujah.
Hallelujah.
Planning.
Mipango.
People, we don't know how to plan.
Watu wengi hatujui namna ya kupanga.
When it's come to Sunday, it's like Sunday happened by accident.
Kuja Jumapili na kama vile Jumapili ambayo ni kwa bahati mbaya.
You wake up and say, where's my blouse?
Unakurupuka.
You just moving around.
Je, nguo yangu iko wapi?
Where's my shoes?
Unazunguka, viatu vyangu viko wapi?
Where's my handbag?
Begi yangu iko wapi?
But you have all days from Monday until Saturday.
Lakini ulikuwa na siku toka Jumatatu mpaka Jumamosi.
You could plan early.
Haukupanga mwanzo kwa habari ya ibada.
And know when it comes to Sunday, what I'll be dressing,
Na inapokuja Jumapili, kile ambacho nataka nivae.
where I'm going to give at church.
Je, nitaenda kutoa sadaka gani kanisani?
Sometimes you ask for dada, where the change for vitumbua?
Saa nyingine unamuuliza dada, naomba iko wapi change ile ya vitumbua tulionunua?
Give me that book
Nipe hiyo 1000
so I can pay offering.
ili niweze kutoa sadaka.
You have to plan ahead.
Unatakiwa upange mapema.
I
Binafsi na tabia ya kupanga vitu mapema.
plan my thing. I have the limit of my offering, the starting core.
Ninakuwa
I don't pay below that amount of money offering. I don't.
nina kiwango changu ambacho nimepanga kwamba sitotoa chini ya hapa.
That's offering.
Hiyo ni kwa upande wa sadaka yangu.
What about you?
Je, kwa habari ya wewe ikoje?
If you don't have plans, anything comes, you take it.
Unapokuwa hauna mipango, chochote kitakachokuja kitaenda na wewe.
If it's 500, remain on your wallet.
Kama ni 500 imebaki wewe kwako, natoa kuchukua na kutoa sadaka.
As I said before,
Kama nilivyosema mwanzo,
money, it tells more about
fedha inazungumza zaidi kuhusu wewe.
you. It speaks your character.
Inakuelezea wewe ni mtu wa namna gani.
Hallelujah.
Haleluya.
You can stand for our feet.
Tunaweza tukasimama kwa miguu yetu.
Hallelujah.
Tusimame wote.